Kanga ni vazi la kihistoria katika jamii ya Waswahili. Vazi ambalo hutumiwa na asilimia kubwa ya wanawake katika mwambao wa pwani, sababu kubwa ikiwa ni matumizi yake mengi. Vazi hili lenye umbo la mstatili ambalo huundwa kwa pamba na kupambwa kwa rangi mbalimbali zinazovutia lina historia ndefu. Inasadikika kwamba kanga zililetwa na Wareno katika pwani ya Afrika Mashariki, hasa katika visiwa vya Unguja, Pemba na Mombasa, waliokuwa wafanyabiashara mashuhuri katikati mwa karne ya 19. Umaarufu wake ulikuwa kwa kasi mno, ambapo wenyeji wa pwani walibuni mitindo tofauti tofauti ya mapambo ya kanga. Mitindo ya kale ilikuwa ya madoadoa meusi na meupe, mfano wa ndege wa mwituni anayeitwa kanga. Na hapo ndipo jina kanga lilianza kutumiwa na wateja kurejelea vazi hili. Mtindo huu umekuwa ukibadilika kulingana na ubunifu, kupakwa rangi tofauti, kuchorwa picha za watu mashuhuri, mimea, wanyama, miji na kadhalika. Mwanzoni mwa karne ya 21, methali, semi na misimu ya Kiswahili iliongezwa kwenye vazi hili ili kutoa ujumbe kwa jamii. Inadaiwa kwamba mwandishi wa kwanza kwenye kanga ni mfanyabiashara maarufu mjini Mombasa aitwaye Kadedina Haji Esak maarufu Abdullah. Bidhaa zake mara nyingi zilikuwa na nembo iitwayo Mali ya Abdullah. Awali misemo hii iliandikwa kwa lugha ya Kiarabu, baadaye ikaandikwa kwa Kirumi na sasa kwa lugha ya Kiswahili.
Hizi misemo ama methali ama salamu tunazitunga sisi wenyewe na tunaziweka sisi wenyewe.
Kanga nyingi zilizoandikwa kauli mbiu hutengenezewa Kenya, ilhali zile ambazo zina ujumbe wa kumbukumbu za matukio ya kijamii na kisiasa huundiwa Tanzania. Nadharia nyingine kuhusu asili ya kanga ni jina la Kireno leso, lenye maana ya vitambaa vingi vilivyoshonwa pamoja. Jina leso aghalabu hutumika katika pwani ya Kenya.
Kutokana na Ureno, Portuguese. Kwa Portuguese leso maana yake ni kitambaa kama headscarf. Inasemekana kama Unguja huko, wanawake wa Unguja walikuwa wanapata vitambaa vya rangi rangi wakizishona pamoja.
Kanga zimetumiwa sana na jamii ya Waswahili kama njia ya mawasiliano. Ujumbe kama huu, sitaki shari, unamwandama anayejifunika kwa kanga hii popote aendapo bila kusema kwa kinywa chake. Kanga hufumwa kwa mtindo wa kupitisha nyuzi za pamba kwenye mashine au vibao vya mfumaji. Kisha hutiwa rangi kwa mujibu wa mahitaji. Rangi inapokauka, matokeo huwa hivi. Kuna aina moja ya leso ya kipekee inayoitwa kisutu. Hii mara nyingi hutunukiwa biharusi kama sehemu ya mahari. Kadhalika huvaliwa wakati wa harusi.
Kisutu is a 100-year-old design, first designed in 1907 in Zanzibar. This is during the time of the plague. There was a lot of sickness in Zanzibar.
Leso ni sehemu ya utamaduni wa Waswahili na hivyo matumizi ya kanga ni mengi. Baadhi ya kanga hutumiwa wakati wa sherehe na wakati wa kujipamba kwa hina. Aidha zinatumika na wanawake kuwabebea watoto. Jamii nyingine pia hutumia kanga katika sherehe za tohara, harusi, ujauzito au hata katika mazishi. Mfano bora wa matumizi ya leso ni katika harusi ya jamii ya Waorma wanaoishi katika delta ya Tana. Kanga hapa ni kiungo cha kipekee katika sherehe hii muhimu. Kina mama viongozi hujenga nyumba ya msonge kwa biharusi siku moja kabla ya ndoa kufanyika. Mke mtarajiwa hulala hapa usiku wa kuamkia harusi. Sherehe ya harusi ya Waorma hufanyika kwa siku 7 mfululizo. Siku ya kwanza maharusi hufunga pingu za maisha. Siku 3 zinazofuata ni za kusherehekea kwa nyimbo, huku siku 3 zilizosalia biharusi hujiandaa kuungana na mumewe nyumbani kwao. Wageni huandaliwa vyakula vya kienyeji katika siku ya 7. Katika yote hayo, vazi rasmi ni kanga. Simon Kigamba, QTV.